Nyama matatizo, nyama zinapatikana buchani sio kitandani.
Bwana wewe lala huko, una lolote? Njoo huku kama kweli unataka kulumbana na mimi, njoo hapa tulumbane kitandani. Wewe unajiweza, njoo.
Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana ananisumbua. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi. Ni fundi wa mambo uvunguni na juu ya dari, au kisa sina chambo, yani pesa, nyumba, magari, ndo sina jambo. Miogo koko sina hali. I wish nipate kweli atulize moyo wangu, mateso ninayopata wala si saizi yangu. Mana kama kupenda napenda sana, kujali najali sana, lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Kasamata navyopambana, miksanya vukuzichana.
Dola, baada ya kukufikisha nyumbani umeamua kunisahau kabisa.
Konki, mimi sijakusahau. Mbona bado nakukumbuka? Kwani wasiwasi wako ni nini?
Dola, unahisi mimi nikisahaulika mimi sijui?
Una maana gani kuzungumza hivyo?
Wewe na kaka yako mniambia niondoke nikuache. Mlikuwa mna mpango gani pale nyumbani?
Hatukuwa na mpango wowote.
Ongea kweli, we ni mtu mzima au nipendi?
Konki, usiseme hivyo. Mi bado nakupenda. Ndio kwanza tumeonana mimi na kakaangu. Alafu unataka siku hiyo hiyo niondoke nimwache kakaangu? Hapana, nisingeweza.
Upi mpango wako wa kuishi mimi na wewe?
Kwa sasa mimi namsikiliza kaka.
Kaka tena?
Kakaangu akikubali hata kesho nije kuishi na wewe, mi nipo tayari.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Kaka, kama Sue sio mke wako, utaoa lini? Maana hapo ulipo unazeeka. Hauna mtoto hata kusingizia. Mimi mwenyewe natamani kuitwa anti. Nitaitwa lini? Kakaangu hata mpango wa kuoa hauna.
Yaani kilicho kutoa huko kote jikoni ni kuja kuongea upuuzi huu.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea ni upuuzi.
Kwa sababu ungeheshimu kwanza kazi unayoifanya au unachokifanya sasa hivi, alafu unakaja na hizo mada zako. Hapo kuna mada ya maana hapo unayozungumza?
Ina maana maisha yako yote utakuwa unafanya hizo kazi. Hiyo kazi itakuletea mke, hiyo kazi itakuletea mtoto. Hebu badilika kaka.
Muoaji ni mimi, na muda ukifika nitaoa, lakini kwa sasa hivi bado muda haujafika.
Mimi na mwenyewe nataka kuitwa shangazi.
Unachokizungumza sio kwamba mimi sikifahamu, nakijua, lakini sijaona mtu sahihi wa kuweza kuishi na mimi au wa kuwa mke wangu.
Kaka, wewe ni mzima kweli? Wanawake wote umekosa mwanamke wa kuoa.
Ningekuwa nimemwona au ningekuwa namfahamu, basi ningekuwa nishaoa.
Mimi mbona wanawake nawaona?
Wanawake wapo wengi sana, na hata leo asubuhi nimeona wanawake kibao.
Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye nishaona kabisa kwamba huyu anastahili kuishi na mimi. Kwa kwenye hili jambo naomba kwanza utulie, usitop.
Au kaka wewe sio mzima, tuongee tu ule ukweli. Niambie mimi mdogo wako.
Kwa hiyo mdogo wangu, huku ulikotoka umekuja na update za kusema kwamba uniozeshe.
Ndiyo, maana huko nilipokuwa mimi hakuna mtu mwenye umri kama wako hana watoto. Wewe nakushangaa tu wewe kaka. Sema kama ni mlemavu. Kaka, umvi hao hapo kichwani wamejaa. Sema kama unaumwa tukusaidie dawa. Maana angalia marafiki zako wote washaoa. Bado tu wewe. Sijui hapa ndani unakaa unafanya nini? Kazi kazi, umekalia kazi, hiyo kazi itakuletea watoto humu ndani.
Nisikilize. Ndoa sio kitu cha kukurupuka kama kuvamia tunapokuwa tunavamia nguo za kuvaa mwilini. Na waliokurupuka kwa kuoa kwa kufuata dada mkumbo, makundi, huwa hawadumu kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi siwezi kufuata namba za miaka yangu kwamba ndo zisababishe nioe. Hata nasema siku zote ng'ombe hazeeki maini. Hapa mimi sijazeeka, naweka mipango yangu sawa.
Toka ninaanza kujitambua, sijawahi kusikia kesi yoyote imeletwa hapa nyumbani. Sijui umetoka na mwanamke wa mtu, sijui umetoka na Ashura au umesimama kichochoroni na mwanamke wa mtu. Sijawahi kusikia chochote kakangu. Kwani kakangu kweli wewe ni mzima? Sema tu kama sio mzima.
Afu ujue dogo unanidharau. Kwa leo hii unaona kabisa kwamba ukamtafutie kaka yako mwanamke wa kuweza kuishi naye. Mimi kipofu sioni.
Mimi nahisi kakangu unaumwa.
Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Uzuri wa mwanamke sio sura wala rangi au mavazi. Uzuri wa mwanamke ni tabia. Kwa sasa hivi nina mchakato wa kuchakata tabia ya mwanamke ambaye anastahili kuishi naye. Nikupe pole wewe ukubahatia kushuhudia ndoa ya baba yangu na mama yangu. Laiti ungeshuhudia, ungejua ni kitu gani ninachokizungumza. Baba na mama mwanzoni walikuwa na furaha kwenye ndoa yao, lakini walipofika umri wa uzeeni wa kutulea sisi na kutuacha sisi tuendelee na maisha yetu, huwezi kujua ni kitu gani kilichotokea mpaka kinachosababisha mpaka mimi Kapipi naiogopa ndoa. Sasa kukosea kama alivyokosea baba sitaki. Kama ukiona vipi, olewa wewe sasa. Konki sana kutaka. Olewa ili ukazae watoto, uitwe mama au uitwe shangazi. Sio unalazimishe mimi.
Kwa hiyo sasa hivi ushanichoka mpaka unaniambia nianze kuolewa na Konki. Kwa mimi kushauri hivyo unaniona mbaya, si ndio?
Nimekwambia hivi, mimi muda wa kuoa bado.
Wakati unazeeka hapo na kazi kuzeekea humu ndani. Haya, kama muda wa kuoa ni bado. Huyo mdada naye kaja kufanya nini? Anafanya kazi za ndani humu? Au ushawahi kuona kaosha vyombo humu ndani?
Naomba uondoke basi.
Sawa, naenda, lakini kaka na wewe uoe. Sio na kazi kuzeekea humu ndani.
Bibi, umeumwa kwa muda mrefu, mbona uponi? Asa bibi, uko hospitali, ni wewe tu, ni wewe tu. Kuna nini? Bibi, niambie kweli, mimi mjukuu wako. Au bibi, utakuwa umeiba sehemu kwa Wakurya wamekuloga. Kama hujaiba, kwa nini uponi? Uko hospitali? Nakupa pole, mimi naondoka.
I'm so sorry mjukuu wangu. Naomba ukaniletee sumu ya panya ili niweze kujikocha kwenye nafsi yangu. Nilale kwa amani, nilale kwa utulivu mjukuu wangu. I love you baby. Nitakukumbuka huko niendako. Babu, mpaka makalio yote sheka vidonda.
Kila kona mimi nimeoza. Mjukuu wangu, naomba uniombee dua huko niendako, niende salama usalimini. Ah, Mwenyezi Mungu we, nichukue mapema jamani, namtesa mjukuu wangu.
Ila siwezi kukuletea sumu ya panya.
Konki babu, usinifanyie hivyo, nimechoka ni adhabu mwenzio. Niletee basi hata kidogo tu nipate kudambula, nipate kwenda niendako.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG.
Sema nakusikiliza.
Nilikupa 30,000 ulipe kodi, na hiyo 60 ulienda kukopa ni ya nini?
Nilienda kukopa pesa kuongezea kodi, 30,000 ingetosha? Unalipaga kodi ya miezi mingapi?
Umetafuta sehemu yote ya kukopa ukaamua uende kwa anko.
Kuwa na adabu. Unaongea na dada yako. Nilikopa mimi, hujakopa wewe. Punguza sauti.
Dada, sio kwamba sikuheshimu, mimi nakuheshimu. Basi kama umekopa wewe, kamwambia ache kunifuata mimi basi. Maana inachosha, yaani kama aibu.
Si unasema tunaaibishana? Acha endelee kuniaibisha. Maneno ya mtoboi mtu, wala sio risasi useme nitakufa. Mwache aongee, mdomo mali yake.
Ukikutana naye mwambie dadako nataka pesa yangu. Si mara au kumekwenda kumerudi, mimi nieleweje sasa? Ah. Mtu mwenyewe unamjua, Mpemba yule. Utakuja ulogwe.
Uliambia mimi naogopa kulogwa? Dawa ya kunywa nilioga, dawa ya kuoga nikanywa, kwa hiyo siogopi kulogwa.
Wewe kila kitu unakiona kirahisi. Ukienda huu unamuona ndugu yako. Wengine wanacheka usoni, sio rohoni dada. Kasema hivi, zikipita siku 3 hujampa hela yake, tunaweza tukakupoteza. Chagua kulipa pesa yake au kufa. Maana umejitafutia mwenyewe, hata ukifa mimi sitokulilia. Yaani silii kabisa, yani chozi alitoki. Kwa sababu ukifa umekitafuta mwenyewe dada.
Kwani usipolia wewe mimi sitozikwa au ukilia narudi? Si nitakuwa nishakufa? Ulie usilie utajua mwenyewe.
Uhai wako unao mkononi mwako. Ulipe pesa au uendelee kusurvive au kaze tukuzike.
Kufa ni ibada, kila mwanadamu alozaliwa na mwanamke lazima afe. Kwa hiyo mimi siogopi kufa, itakuwa siku yangu imefika.
Nisamehe kama ujumbe wangu umekuboa, lakini ndo hayo mimi nimekwambia.
Tumaini, toka umefika sijawahi kukuuliza safari yako au kutoka kwako hapa nyumbani, mavuno gani ambayo umeyapata. Vipi, unaweza kuniambia ni mavuno gani ambayo umeyavuna huko?
Kiukweli kaka, mimi sijavuna chochote. Nilichoenda kuambulia kule ni mateso, manyanyaso, kutokula. Kiufupi mimi sijavuna chochote.
Kwa hapa ulipofikia, naweza sema kwamba unakaribia utu uzima, mdogo wangu. Kuna wakati ambao sisi tunaowasimamia nyinyi watoto mnatuona wabaya na mnatuona hatufai kwenye hili jambo la kuwasimamieni nyinyi. Hivi unahisi mimi kukwambia utulie kwenye haya maisha ya hapa duniani nilikuwa nakuchukia?
Kiukweli kaka, ulikuwa sahihi. Ndio maana nikakuomba msamaha.
Nisikilize mdogo wangu. Dunia ya sasa hivi, epuka sana kudhalilisha utu wako, kwa sababu utu hauzwi dukani.
Kaka, unamaanisha nini?
Aheri uumie nafsi, uumie moyo, uumie mwili, kila kiungo cha mwili wako, lakini sio kuumia utu wako, kwa sababu utu wako hauzwi dukani, ila utu wako anakupa Mwenyezi Mungu. Sasa ukiukosea huo ni kama umekosea maisha. Je, upo salama kama ulivyoenda?
Ndiyo, nimerudi salama.
Zungumza hivyo nikiwa na maana, kwa maana kilichosababisha utoke hapa ndani ni misimamo ambayo ni mimi nakusimamia hapa kuishi. Ukija na ujauzito wako ni aibu kwangu mimi na kwenye familia yangu mimi. Kwa hiyo aheri mara kumi uzungumze. Je, upo kama wewe au mpo wawili ndani ya mmoja?
Kaka, sina ujauzito wowote.
Nitashukuru kama upo kama ulivyoenda, lakini kama kutakuwa na uchafu wowote ule ambao umekuja nao, mara kumi uniambie, kwa sababu mimi tayari ni kioo cha jamii. Mama ananiangalia, ukoo mzima ananitegemea. Leo hii ukichafua au ukinichafua mimi, hakuna mtu mwingine atakayekuja kunisafisha. Kwa hiyo linda hii kauli. Kama uko na upumbavu wowote, mara kumi uniambie kabla sijajionea mimi mwenyewe.
Kaka, sina ujauzito wowote. Na kutoka kwangu sio kwamba nimetoka nimeenda kutafuta wanaume. Nimeenda kutafuta maisha.
Uchafu sio mimba. Mimba ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna maradhi mengine ya kisirisiri ambayo ni ngumu mimi kukwambia wewe mbele yangu kwa sababu wewe ni mdogo sana. Ila zingatia hili. Naomba ujiheshimu mdogo wangu. Huu upuuzi na upumbavu ambao umeufanya kipindi cha nyuma usije ukatokea tena. Siku nyingine sitokupokea tena.
Wala usijali kuhusu hilo. Mimi siwezi kukuaibisha kaka. Tayari mimi nishajua dunia namna gani ilivyo.
Langu lilikuwa ni hilo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kaka, kwa sasa hivi mimi nishajua umuhimu wa elimu. Naomba unirudishe shule.
Mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge.
Welcome Kapipi OG.